Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena na kukumbusha kipindi ni kile kile, Africa TV imepita hapa. Mtangazaji wako ni Maulid Ali, the little funny guy, Sheikh Maulid. Na kukumbusha huu ni msimu wa pili wa Africa TV imepita hapa. Niko maeneo ya mtaa wa Kilwa, mwisho kabisa maeneo ya Ilala huku. Unaitwa nani?
Naitwa James.
James.
Ah.
Sawa bwana James, mimi nataka nikuulize swali jembamba tu. Wewe umeumbwa au umezaliwa?
Nimezaliwa.
Hujaumbwa kwa hiyo.
Mimi nimezaliwa.
Kama mfano wewe unauza viatu, eh?
Ah.
Naona hapa unaandaa mazingira ya viatu. Mtu kwenye viatu akija akikwambia hivi viatu vyako unauza au biashara?
Nauza na biashara vile vile.
Utamjibu nini? Au unatakiwa uchague jibu moja, unauza au biashara?
Nauza, nauza.
Kwa hiyo sio biashara.
Nauza.
Sio biashara.
Biashara si inategemea na kuuzana hivyo hivyo au? Biashara ni biashara, inauzwa.
Kwa hiyo umeumbwa au umezaliwa?
Mimi nimezaliwa.
Hujaumbwa.
Mimi nimezaliwa.
Bwana asante bwana James.
Haya poa.
Nakushukuru sana. Ngoja niwahoji akina mama huku ndani.
Haya poa.
Mimi si nataka nikuulize swali jembamba tu, swali jembamba tu. Swali jembamba tu. Hajafunga. Kwa hiyo nikuulize swali langu jembamba.
Swali zuri nolielewa. Kama silielewi sitaki.
Sema mwenzangu, tatizo unakula. Ngoja. Ngoja. Si tunafunga wenzako. Eh bwana, nimekubamba kwa hapa.
Aya.
Nimekubamba baba.
Niache kidogo, niache kidogo, niache kidogo, niache kidogo, niache kidogo, niache kidogo.
Hii utoki.
Niache kidogo shema, niache kidogo, niache kidogo, niache kidogo shema, niache kidogo, niache kidogo.
Bwana, naomba nikuulize bwana. Kwa nini sasa?
Niache.
Huyu kalala huyu. Namwamsha huyu namuoji. Namwamsha aje. Baba, salamu alaykum. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Uko poa kabisa?
Poa.
Mzima ndugu yangu.
Mzima brother.
Unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi, eh? Sawa.
Vipi bwana?
Fresh, tunafanya mahojiano kidogo bwana Hamisi. Nimekushtukiza, imekuwa ghafla sana. Si ndio?
Eh,
Tuna kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa na tunafanya mahojiano na ndugu zetu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii, kidini na ya Mwenyezi Mungu yani kwa ujumla. Au wewe hutaki kuulizwa swala la Mwenyezi Mungu?
nataka kuulizwa sasa.
Sawa. Kwanza nataka kujua wewe umeumbwa au umezaliwa?
Mimi nimezaliwa.
Hujaumbwa eh?
Mimi ndo kuumbwa huko sasa.
Eh?
Ndo kuumbwa huko.
Umetoka kuumbwa.
Eh.
Sawa. Sasa unajua wewe kwa nini umeumbwa? Yaani umeumbwa ili ule, umeumbwa ili ufanye kazi, au umeumbwa ili weje?
Ni mipango ya Mungu.
Kwa nini umeumbwa yani? Kwa nini umeletwa duniani?
Tumwabudu Allah. Kwa sababu hii njia ya mapito bwana, hii hapa. Tunapita tu.
Ndio. Kwa hiyo tumeumbwa ili
Tumwabudu Allah.
mashallah. Bwana asante sana. Nitakurudia, usiondoke hapo. Sawa, nakurudia. Safi sana. Njoo, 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 njoo. Usiondoke, subiri, subiri. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Una hiyo biashara unauza?
Mi hapa nauza.
Hizo karanga.
Nauza.
Kwa hiyo sio biashara.
Ni biashara.
Sasa mimi nataka unijibu jibu moja la kueleweka, ni biashara au unauza?
Hii ni biashara.
Kwa hiyo uuze.
Nauza.
Kwa hiyo ikiwa biashara unatakiwa uuze au ukiwa unauza haitakiwi kuwa biashara?
Inakuwa biashara kama kawaida.
Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Baraka. Ndio.
Wewe kwa nini umeumbwa?
Mi nimeumbwa ili niishi.
Umeumbwa ili uishi na kula na kufanya kazi ya biashara kama hivyo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hamna kitu kingine kilichosababisha wewe uumbwe.
Wewe umeumbwa kwa sababu ya kuishi na kula, si ndio?
Ndio.
Basi hivyo tu.
Yaani ndio hivyo hivyo.
Utambui kingine cheke cha akili kidogo, labda kuna kitu kingine.
Kingine bado sijakikumbuka kwa sababu nilivyoumbwa ndio hivyo hivyo, nashukuru hivyo hivyo.
Basi sawa ndugu yangu.
Vizuri.
Haya, asante bwana, endelea kufanya biashara yako huku unauza.
Haya.
Poa. Na ama kijiwe. Umezaliwa au umeumbwa?
Mimi nimezaliwa ndio nikaumbwa.
Bwana, bonge la vice versa hiyo. Umeanza kuzaliwa afu ndio kaenda kuumbwa.
Nimezaliwa ndio nikaumbwa.
Wewe binadamu wa kipekee sana ujue wewe.
Mimi binadamu wa design yangu, yani ya kipekee sana ya kwangu.
Kwa hiyo kwanza yani kwanza umezaliwa. Baada ya kuzaliwa, kwa hiyo ulipozaliwa ulikuwaje sasa?
Nani?
Kama umeanza kuzaliwa afu ndio ukaumbwa.
Yani
Umezaliwa ukiwa kama nani?
mimi nimezaliwa, yani nimezaliwa kama kiumbe tu.
Yaani ueleweki, yani mtu sio mtu, binadamu sio binadamu, jini sio jini.
Zaliwa kama kiumbe, Kitu kama hicho.
Ndio ukaenda ukaumbwa sasa. Ukaumbwa na nani sasa? Maana ushazaliwa hapo ujue.
Hapo niliumbwa na mwenyewe.
Nani mwenyewe?
Mwenyewe Mungu ndio kaumba.
Na ushajiuliza kwa nini kakuumba?
Hapo mimi nishajiuliza sana lakini jibu bado sijapata.
Umeumbwa ili ucheze mpira au
Sio kucheza mpira tu. Yapo mambo mengi. Yapo mambo mengi, sio moja.
Nitajie basi hata baadhi ya kwa nini wewe umeumbwa yani.
Ndugu yangu, mtihani mkubwa sana huo. Huo mtihani mkubwa.
Kuna kula, kuna kuumbwa, pengine unaweza kuwa umeumbwa ili ule.
Au uishi.
Umeelewa? Au uishi tu.
Vitu kama hivyo.
Au ufanye kazi. Kwa hiyo umeumbwa ili iweje?
Hapo mimi nimeumbwa kujaza dunia, niongeze dunia. Nimeumbwa niongeze dunia.
Mwanangu wewe namba 8. Wewe namba 8 mwanangu.
Naona hatari ndugu yangu, hatari.
Wewe namba 8. Safi sana mwanangu. Sasa una hakika tayari ushaijaza dunia?
Dunia bado
Au mnatakiwa muwe kama wangapi kama wewe ndo uijaze?
bado sijaijaza dunia. Sema na mpango wa kuijaza.
Wewe sasa ndo uijaze.
Mimi ndo niijaze dunia.
Oh mwanangu we, kiungo. Na baadaye mwanangu.
Sana. Haina noma, haina noma brother.
Kubali jue na kukubali wewe.
Sana brother.
Hatimaye nimefika sasa.
Mimi naitwa Juma.
Juma, Sheikh Juma.
Yeah. Sheikh Juma.
Sawa Sheikh Juma. Wewe bila shaka ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, yani 100% sure, uhakika hiyo 100% haipingiki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umeumbwa, si ndio? Au nakosea?
Ndio.
Au umezaliwa?
Ah, ndio hivyo. Ah.
Sasa wewe umeumbwa ili ule, ili uishi, ili ufanye kazi, ili uzurure, ili ujaze dunia, au umeumbwa ili iweje?
Ili kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ili
Kumtumikia Mwenyezi Mungu.
kumtumikiaje sasa?
Kufanya ibada mojawapo na hiyo. Kuswali, kufanya mema, kutoa sadaka. Yeah. Mambo mazuri mema.
Sawa. Kwa hiyo kwa ajili hiyo tu.
Mengine yanafuata kazi si baadaye. Lakini lengo kubwa ni hilo, kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini kwanza bwana anachokisema huyu yuko sahihi
Yuko sahihi kwa sababu sisi ni Waislamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa kufuata maadili ya Kiislamu.
au mpingi?
Jambo la kwanza ni kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumeumbwa sisi wanadamu.
Unaitwa Sheikh nani?
Mimi naitwa Shafii Suleiman Songa.
Sawa. Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima.
Wewe umeumbwa au umezaliwa?
Nimezaliwa
Kwa nini umezaliwa? Yaani ili uende shule au ili utumwe na baba na mama au ili ucheze mpira au ili ukimbie kimbie barabarani au ili ufanye ibada umtumikie Mwenyezi Mungu.
ili nifanye ibada nimtumikie Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani wewe?
Evla Haruni Kyando.
Nani?
Evla Haruni Kyando.
Nyumbani wapi? Kumbe wewe hapa hapa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo unafanya ibada?
Ndio.
Unafanya kweli?
Ndio.
Mara ya mwisho lini?
Jumapili iliyopita leo.
Ufanye. Ufanye wewe ufanye muongo.
Jumapili iliyopita mara mwisho.
Kweli?
Ndio.
Unidanganyi. Ukinidanganya mimi ujue Mwenyezi Mungu anakuona. Si unamuogopa Mungu?
Udanganyi, ulienda kweli?
Jumapili Iliyopita.
Jumapili ulienda kweli kufanya ibada?
Ndiyo niliendaga.
Ulienda na nani?
Na dada.
Ah, sawa. Basi sawa. Sawa. Sasa ndugu zangu wa huku bwana, mimi bado nataka kujua. Kwanza salamu aleikum.
Salama.
Mko poa kabisa.
Tuko vizuri.
Hapa mmoja kazaliwa na mwingine kaumbwa, eh? Au wote mmezaliwa?
Wote tumezaliwa.
Kabla hatujazaliwa tumeanza kuumbwa.
Kabla
Kabla hatujazaliwa tumeanza kuumbwa.
Sasa mbona wanasemea wengi, ongelea wewe. Pengine mwanzo kazaliwa tu.
Kabla sijazaliwa nimeanza kuumbwa.
Wewe sasa.
Ya.
Wewe
Hivyo hivyo.
Umekaa. Kwa nini wewe umezaliwa na ukaumbwa? Kwa nini?
Nimeumbwa ili niweze kumtumikia Mungu.
Ili uweze kumtumikia Mungu.
Yeah.
Na unafanya hivyo kweli?
Yes.
Unamtumikia Mungu?
Namtumikia. Yona Godfrey.
Mara yako ya mwisho kwenda kufanya ibada lini?
Jana.
Jana. Una uhakika?
Na uhakika.
Sawa. Wewe ndugu yangu, kwa nini umeumbwa?
Nimeumbwa ili niishi.
Ah, huyu kwa ajili ya kumtumikia Mungu wewe kuishi.
Ya, baada ya kuishi na hatimaye namtumikia Mungu pia.
Kwa hiyo wewe Mungu mtumikie unaishi. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha Africa TV imepita hapa. Kumbuka tulikuwa maeneo ya mtaa wa Kilwa mwisho kabisa huku karibia na Karume. Ulikuwa nami mtangazaji wako Maulid Ali. Nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobo nsosobo kulila kulondo kuvila kulondo samdaenye tojo mkulu wa wakulu adi ng'oka. Tukutane kesho.